Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ametoa wito wa kufanyika mabadiliko ya msingi katika namna vikosi vya Israel vinavyofanya kazi katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa baada ya kuuawa kwa mwanaharakati wa Kimarekani Aysenur Ezgi Eygi katika maandamano wiki iliyopita. Kauli ya Blinken ilitolewa baada ya jeshi la ulinzi la Israel IDF kusema Jumanne hii kuwa ilikuwa inawezekana sana kuwa Eygi alipigwa kwa bahati mbaya na bila kukusudia na risasi za IDF. Katika uchunguzi wake wa awali kuhusu tukio hilo, IDF imesema risasi hiyo haikulengwa kwa mwanaharakati huyo bali kwa mhusika mkuu aliyechochea vurugu huko Beita Junction, ambapo alisema Wapalestina walichoma matairi na kurusha mawe kwa vikosi vya usalama vya Israel. Haikutaja jina la mhusika anayeshukiwa. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini London Jumanne hii, Blinken alisema mauaji ya Eygi hayakuchochewa na yalikuwa yasiyo na msingi wowote, na akataka mabadiliko katika kanuni za kushiriki za vikosi vya Israel vinavyofanya kazi katika Ukingo wa Magharibi. Hakuna mtu anayepaswa kupigwa risasi na kuuawa kwa kushiriki maandamano. Hakuna anayepaswa kuhatarisha maisha yake kwa sababu ya kutoa maoni yake, alisema. Sasa tumempoteza raia wa pili wa Marekani mikononi mwa vikosi vya usalama vya Israel. Hili halikubaliki, inabidi ibadilike na tutawafahamisha hilo viongozi wa juu kabisa wa serikali ya Israel. Blinken aliongeza kuwa Marekani imekuwa ikiona kwa muda mrefu ripoti za vikosi vya Israel kupuuza vurugu za walowezi wenye msimamo mkali dhidi ya Wapalestina na ripoti za matumizi ya nguvu kupita kiasi na vikosi vya Israel dhidi ya Wapalestina. Mwanaharakati huyo mwenye umri wa miaka 26 ambaye alizaliwa nchini Uturuki alipigwa risasi wakati akishiriki maandamano ya kila wiki dhidi ya makazi ya Israel karibu na kijiji cha Wapalestina cha Beita. Makazi yote ya Israel yanachukuliwa kuwa haramu chini ya sheria za kimataifa. Eygi, mhitimu wa hivi karibuni wa chuo kikuu cha Washington, alikuwa akijitolea na harakati ya Umoja wa Kimataifa ISM, kundi lile lile la wanaharakati wanaoiunga mkono Palestina kama Rachel Corrie, raia wa Marekani aliyefariki mwaka 2003 wakati akijaribu kuzuia tingatinga la Israel lisibomoe nyumba za Wapalestina huko Gaza. ISM ilisema kuwa maandamano yake ya Septemba 6 yalikuwa ya amani. IDF imesema Jumanne kuwa uchunguzi umeanzishwa na idara ya upelelezi wa jinai ya polisi ya kijeshi MPCID na matokeo yake yatatumwa kwa ukaguzi na ofisi ya wakili mkuu wa kijeshi. Familia ya Eygi imeilaumu Israel kwa mauaji yake na ilitoa wito kwa viongozi wa Marekani kufanya uchunguzi huru, ikisema uchunguzi unaoongozwa na Israel hautotosha. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.